UVCCM. Alafu Luhanga, mtaa wa Luhanga. Ameshavaa hizo za nani za rede. Sawa. Paume, alafu Yombo, kutoka Yombo inakuja Bonyokwa.
Ndugu zangu, tunakwenda kwenye michezo na tunampongeza mbunge, ameweka fedha nyingi kuacha milioni 5 iende hivi hivi, wakati sisi huko vijijini kwetu tulishazoea mbuzi. Yaani kienda pale kwa kumbi la moto nikichukua mbuzi mmoja tu biashara imeisha. Mshindi wa kwanza ng'ombe, mshindi wa pili mbuzi, mshindi wa tatu kondoo. Lakini yeye mshindi wa kwanza milioni 5, sijui 3 ngapi, yaani fedha nyingi ambazo amezitenga. Tunapokwenda kwenye hii michezo, tusiache kuwa pamoja na viongozi wetu, kuwa pamoja na serikali. Ipo mikopo ambayo wakati wa michezo kama vijana tuzungumze namna gani tunapata mikopo ya halmashauri na taasisi nyingine. Msiishie kuwa na timu alafu kila mmoja anaondoka. Wakati mnakwenda kwenye michezo hii, twendeni tukatafakari namna gani kuna kwenda kwenye umoja wetu kuhakikisha tunapata mikopo. Halmashauri yetu ina uwezo. Sasa ni vizuri kwenda kama vijana, twende tunaanzisha michezo, tuko kwenye michezo, lakini tuangalie kazi serikali ambazo ipo. Nimewaambieni kwamba fedha ambazo zipo sasa, ambazo ziko kwenye akaunti, ambazo zinasubiri kukopwa ni zaidi ya bilioni 8. Hizo zipo. Fedha ambazo ziko kwenye mzunguko ni zaidi ya bilioni 27. Sasa ni fedha ambazo sisi tunaamua namna gani ya kwenda kuzichukua. Ni wasihi, twendeni kwenye hayo. Tunafanya michezo, tunakuwa tuna timu, lakini ukichanganya kama maharage alivyosema mwenyekiti, utampata mtu ambaye hata wakati wa kwenda kukopesha hamkopesheki. Ni wasihi watendaji wa kata, twendeni tukalee hizi timu. Twendeni tukaone hizi timu zikitoka zinatoka na manufaa. Wasiishie tu kucheza na kupotea vijana. Tuone namna gani tunawajenga hawa vijana kwenye maeneo mbalimbali ya mikopo. Lakini sambamba na hilo, tuone namna gani tunatoa elimu za maadili. Niwasihi ndugu mwenyekiti na mheshimiwa mbunge, kwa sababu kuna michezo itakuwa inafanyika, nisihi angalau kuwe kuna dakika 15, dakika 20 za kueleza maadili. Mmomonyoko wa maadili umeendelea kuongezeka. Sasa ni angalau dakika 15 mnampata mtu ambaye ni professional, anaweza kutoa juu ya maadili ya vijana. Lakini pia jeshi la polisi tunao polisi kata kila kata. Ni msihi kamanda RPC kwamba kila kata katika kipindi hiki cha michezo polisi kata apate dakika 10 za kuwaeleza umuhimu wa usalama katika kata yao, hao vijana waweze kujua. Lakini pia waonyeshe namna gani ya kusaidia kwenye ulinzi shirikishi sambamba na utoaji wa taarifa za kiusalama.
Rasmi katika jimbo letu la Segerea tumekuwa na utamaduni kwamba kila mwaka tunafanya mashindano ambayo mashindano yanawafanya vijana wetu kwanza wawe bize, lakini pia kama tunavyojua mashindano ni afya, lakini pia tunatangaza vijana wetu ambao wako katika jimbo la Segerea, ambao timu, kwa sababu mpira ni ajira, timu mbalimbali zinaweza zikawaona huko katika haya mashindano. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni katika jimbo letu la Segerea kuhakikisha kwamba kila mwaka, ambao pia iko ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunahakikisha tumefanya mashindano ya Bonnah Segerea Cup. Mwaka 2023 tulifanya na washindi wetu walipatikana, walitoka kata ya Bonyokwa. Tunategemea katika hii 2024 kufanya mashindano yetu tena kwa ajili ya kuwatangaza vijana wetu ambao wanatoka jimbo la Segerea. Kama nilivyosema, mpira ni ajira, mpira ni afya, lakini pia ni mazoezi na kuwafanya vijana wetu wawe bize katika jimbo letu la Segerea. Kwa hiyo tumekuwa na utamaduni kama huu. Tutafanya tena mashindano kama haya, mashindano kama tuliyofanya 2023 mwaka huu, na zawadi nafikiri tutakuachia mgeni rasmi utaitangaza zawadi ya mwaka huu. Lakini mashindano yetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana yalifanyika vizuri, yalikuwa hayana shida yoyote. Kama kulikuwa kuna shida basi ni shida tu ndogo ndogo kwa Sababu mashindano ambayo yanashirikisha timu 63 haiwezekani yote yakatoka watu wakawa wote wameridhika. Kwa hiyo kama ni kutakuwa kuna utofauti basi itakuwa imetokea kidogo, lakini tunategemea kwa mwaka huu, kwa sababu tunajua kwamba tunafuata sheria na tumemwalika hapo mtaalamu, tunajua kwamba mwaka huu tunategemea kabisa kwamba kutakuwa hakuna shida yoyote. Na mwaka huu mgeni rasmi mashindano yetu ya Lede, kwa sababu yanatoka katika timu zetu za UWT, basi tumeongea na tumeelewana kwamba haya mashindano sasa yatasimamiwa na mwenyekiti wa UWT pamoja na katibu wa UWT, na baadaye kuungana na wengine huko, lakini baadaye watuletee kwa ajili ya kupunguza manunguniko, kwa ajili ya kupunguza manunguniko. Kwa hiyo yatafanyika huko na sisi watatuletea washindi wale wawili ambao watakuja kushindana. Segerea oye!
Michezo inaongeza ufanisi katika maeneo mbalimbali. Michezo ni kitu ambacho kinaunganisha watu. Michezo ni sehemu ambayo inaondoa matatizo. Ikumbukwe nchi yetu ipo katika transformation kubwa ya swala la michezo katika maeneo mbalimbali, ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa anazofanya kuinua michezo. Basi sisi kama DRFA kwa kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa mbunge, mimi pia Mheshimiwa mbunge naomba katika zawadi zako kama mwenyekiti wa DRFA na mimi niongeze zawadi. Tunajua maendeleo ya mpira yanategemea si tu uchezaji bali ufundi, kwa maana technical bench. Basi kwa washindi, sijajua washindi wangapi wanapata zawadi, wa kwanza, wa pili na watatu au wawili. Basi kwa timu itakayoshinda au mtaa utakaoshinda, tutatoa fursa ya kutoa kijana mmoja kwa ajili ya kuchukua mafunzo ya awali ya ukocha miguu ya mpira miguu, yani ya FIFA Grassroots. Mafunzo ambayo yanasimamiwa na shirika la mpira wa miguu duniani FIFA, na sisi Ilala tukiwa waratibu wa kozi hizo. Basi kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu tutatoa nafasi za mafunzo ya awali. Lakini kwa bingwa tutampa nafasi mbili, awali na mafunzo ya CAF Diploma D. Baada ya kusema hayo, michezo oye! Mheshimiwa Bonnah safi. Asante sana.
Baada ya mashindano haya kufanyika na mshindi kupatikana, tupate timu moja ya combine ya Segerea, timu ambayo huenda baadaye tukaisajili ya DRFA na mjomba wangu Musa Dako yupo hapo, ikaingia kwenye daraja la tatu si la nne kwenye wilaya yetu, ikapanda kwa kuisaidia, ili hatimaye tuone kwamba tuna ligi kama KMC, timu kama KMC katika wilaya yetu ya Ilala. Sasa pale ndio impact ya mashindano haya, licha ya ajira na furaha, tukaona bwana huyu Saidi Side amefikia hapa kuchezea Simba au Yanga, ametokana na BONNAH Cup ambayo inafanyika kila mwaka kwenye jimbo la Segerea. Kwa hiyo ushauri wangu Mheshimiwa Mbunge na kamati yako ratibu kwamba baada ya hapo tuwe na kombaini moja ya Segerea ambayo inatokana na wachezaji kutoka kwenye kila mtaa, na kombaini hii tuisajili kama Segerea Sports Club ili baadaye tuisukume sasa isiwe na tofauti na KMC. Lakini Mheshimiwa Mbunge, sambamba na hilo, tujipime kwenye timu za mitaa kabla ya kwenda kwenye BONNAH Cup. Mimi ningeshauri kama ingewezekana, kila kata ingekuwa na inter competition, kwamba washindane kwanza wenyewe kujiweka sawa timu za mtaa wa kata husika kabla ya kuja kwenye tarehe 5 kwenye BONNAH Cup. Walau wanapata mazoezi wenyewe kujiona kwamba kabla hujaingia kwenye kombe hili, mtaa gani ambao una nafuu na sehemu gani turekebishe mambo. Na niseme tusegemee sana maharage. Niseme wewe. Mnajua maharage yale watu wa mpira. Kwamba unamchukua mtu kutoka Bomu FC Ilala, unamchukua mwingine na KMC, unamchukua mtu Singida United ili aje kucheza BONNAH Cup. Tutaua vipaji vya wana Segerea. Nia ya mashindano haya wanasegerea wenyewe wacheze ili tuibue vipaji ambavyo havipo.
Sasa leo kuletea mtu wa Mtibwa, mtu wa Singida United au wa Yanga, unaua vipaji ambavyo viko kwenye kata zetu na mitaa yetu. Kwa hiyo ningeomba mheshimiwa madiwani, kama mtaona inafaa, itapendeza, basi mwanze trial match wenyewe kwenye mitaa, bonanza tu la siku moja, kama mtu ana mitaa mitano anacheza mtaa huu na mtaa huu, ili wajiweke sawa kabla ya kuja katika mashindano ya Bonnah Cup.
Ulinzi na usalama unaweza ukaharibiwa aidha na wachezaji wenyewe kwa kutocheza ile tunaita fair play, lakini pia mchezo unaweza ukaharibiwa na referees na kusababisha uvunjifu wa nini, wa amani. Sasa kwa kuwa wote tuko hapa, kuna wawakilishi wa timu kwa maana ya team captains na team coaches, tuna viongozi wa mitaa, lakini tuna viongozi kutoka shindano ya mpira IDFA. Tulikuwa tunaomba sana mareferees, lakini coaches na wachezaji kwa maana ya team captains tuliopo hapa wote tukahubiri fair play ili michezo yetu iwe ya ufanisi. Sisi kama jeshi la polisi tutashirikiana na ofisi ya mbunge pamoja na mbunge mwenyewe kuhakikisha michezo yote inamalizika ikiwa salama.
Nitumie fursa hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa mpango huu mzuri wa kuweza kutukutanisha sisi vijana sehemu moja katika michezo. Kuna timu za wanawake za rede, lakini kuna timu za mpira wa miguu. Lakini zote ukiangalia sura, kuna sura za vijana. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge tunakupongeza, lakini tunakushukuru kwa ubunifu huu. Lakini la pili, kuna timu yetu hapa ya Umoja wa Vijana. Kwa niaba ya Umoja wa Vijana wa Jimbo la Segerea, sisi sasa hivi tumekuja kwa ajili ya kushindana na tuahidi huu mzigo tunakwenda kuuchukua. Timu yetu iko imara na iko tayari katika mashindano. Lakini na timu nyingine, kwa sababu mimi mwenyekiti wa vijana, timu nyingine zote ambazo zinashiriki tutacheza mpira kwa amani, kwa upendo, lakini kubwa zaidi kuendelea kutangaza kazi nzuri zinazofanywa katika jimbo letu.